Carpet.
Yes, as I told you, hii ni anniversary inaitwa The Mask Anniversary Party kutoka hapa Olympus, na tunapiga story na wenyeji wa hapa, watatuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na hii event.
The red carpet.
Yes, kama unavyoona hapo hivi wamepiga maski zao. Brother, njoo kwa hapa hivi, then sister atakuwa kwa huko hivi. Yes, kama nilivyowaambia hapa ni Olympus na tupo kwenye party ambayo ni Mask Anniversary Party, sijui ndio inaitwa hivyo. So watatuelezea, tuko na wenyeji wetu watatuelezea kwa undani zaidi. Tunasema ladies first. Tuanze na dada. Dada, habari za saizi?
Salama, habari?
Uko poa?
Poa kabisa.
Umependeza sana na maski yako bana.
Asante.
Mimi naitwa Bubo, wewe unaitwa nani?
Naitwa Doki.
Dori.
Doki,
Ah, Doki. Doki, wewe hapo unasimama kama nani?
Mkurugenzi wa Olympus.
Mkurugenzi wa Olympus.
Ndio.
Bwana, kama nilivyokuambia tuko Olympus. So huyu ndo mkurugenzi wa Olympus na tumeambiwa hawa ndo wenyeji wetu, kwa hiyo watatuelezea kwa undani. Doki, leo tumekutana kwenye party ambayo inaitwa ni Olympus Anniversary Mask Party. Unaweza ukamwelezea kwa ufupi mtazamaji anayekutazama sasa hii party inahusiana na kitu gani hasa hasa?
Jambo la kwanza, pati hii ni kwa ajili ya toka tulipoanza kufungua eneo hili na kuanza biashara hapa, ni kama makumbukizi tu, ni mwaka mmoja sasa toka tuje hapa. Kwa hiyo ni kumbukumbu tu ya kuanzia mwaka jana mpaka hapa tulipofika,
Kwa nini mliamua kama ni kumbukumbu ya mwaka mmoja, kwa nini uliamua kuita Mask Anniversary Party na msingeita one year anniversary party? Kwa sababu tunajua hizi party mara nyingi ndo zinakuwaga zinaitwa hivyo, lakini kwa nini umeamua kutumia ubunifu wa kuita Mask Anniversary Party?
kwa sababu ukiangalia sehemu nyingi watu washazoea kukariri kwamba anniversary ni ile ile, aje mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu ukiangalia hata mask party nyingi sana tumezoea kuziona kwa wenzetu, lakini kwa hapa kwetu inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tumei propose hii kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya wateja wetu na watu ambao watakuja siku ya leo na watu ambao watakuja wapya waone kwamba kuna kitu cha tofauti Olympus, sio kwamba ni maisha yale ya kukariri kila siku kwamba kama anniversary zingine za sehemu zingine wanazofanya.
Okay, tumepiga story na wewe, ngoja tupige pia story na brother hapa, lakini usiondoke, tuna mengi ya kuongea. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Nimeambiwa wewe ni mzungu, sasa nataka tuongee kizungu kweli kweli. How do you feel tonight?
I feel good. I feel good. I'm all lightened up. My vibe is so high.
The red carpet.
Olympus Masks anniversary party. We are celebrating Olympus launch. All right. Yeah, Olympus was created one to give vibe to people. All right, to give hospitality to people. But then the main objective of Olympus is to ensure that we create talent. All right, and we uplift talent in social ways of dancing, singing, in all aspects of talent. All right. So today we are celebrating the anniversary of Olympus because of its creation.
Why did you use the key name of Olympus Anniversary Mask Party and you didn't use another names like 1 year anniversary party for Olympus and such things like that?
You see, actually, if you read into it, all right. First of all, Olympus comes from the Greek history, all right, that shows the top, the highest point, the highest peak. Meaning, our objective is to be the highest peak, the highest point of giving talent, the highest point of developing talent, all right. Then, if you look at Mask Party, this entitles so many things, all right. So, in other words, we are trying to hide, all right, somebody behind, and then we unveil their talent, all right. So we are trying to show you there's a mask upon so many people's talents, all right. Go to Masaki, go to Kinondoni, go to Mbezi, whichever direction of Tanzania, all right. You'll find so many people are hidden behind the mask. They're trying to bring their talent out. So that's why we're saying Olympus anniversary mask party. Okay, right now you'll hear somebody singing, and then afterwards you'll hear a comedian and a dancer. You'll all see it today at Olympus. Yeah.
So the main aim of Olympus is to reveal all talents which are hidden in the mask, right?
Yeah, exactly.
So what's special today inside there?
Well, today we are going to show you so many upcoming talents in terms of in the aspect of dancing, in the aspect of singing, in the aspect of stand-up comedy, in aspects of rap. We are going to unveil to you. There's so many new talents that are around, all right, that the people out there don't know about it. And I think by today, You'll get to know all these people through this online TV. Yeah.
There is any special guest today, tonight?
Our people that we are unveiling talent. You see, let me give you an example. I'm a fan of Diamond Platnumz, right? I'm a fan of Mbosso, okay? I'm a fan of Zuchu. I'm a fan of Ali Kiba, all right? I'm a fan of the president. But then today, all those people are special guests. But our role today is our special guests are these unveiled talent, all right? We want to show you how special they are, so they are our special guests today. Yeah.
Okay, thank you for your time, bro.
All right, thank you very much.
Dada Doki, sasa nilikuwa naongea na bro amenielezea kwa wale wazungu watakuwa wamemuelewa vizuri. Sasa nataka na wewe waelezee Waswahili wenzetu sisi, si ndio? Nimemuuliza hii mask party inahusiana na nini? Ameniambia kwamba inahusiana na nyie mnataka ku reveal talents ambazo ziko hidden, si ndio? So what special leo night huku ndani?
Kwa leo kuna vitu vingi na vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna madansa wanajaribu kuonyesha vipaji vyao vya kucheza, kuna waimbaji ambao wanajaribu kuonyesha talent zao tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama Olympus tunapokea kila aina ya talent iliyopo kwa kijana. Lengo na nia ni nini? Lengo na nia ni kwamba kukuza vipaji vyao, kwamba wakishatoka sehemu hapa wakienda sehemu zingine waoneshe kwamba wanaweza.
Kuna watu ambao mlikuwa mmeisha waandaa labda kwamba siku kama ya leo mtakuja mtafanya moja mbili tatu, au hata mtu yoyote akirequest tu anaweza kafanya.
Kwa watu ambao tumewaandaa ndo vijana ambao ni group tofauti tofauti ambao kipaji chao kikubwa ni kudance, na wengine kuna vijana watatu ambao kipaji chao ni cha kuimba.
Asanteni sana kwa muda wenu, tumeenjoy sana na naamini washabiki wenu wa Olympus kupitia Buborank TV watakuwa wameenjoy, na naamini ambao hawajafika watafika baada ya kuona hichi kitu.
Ndio.
Kuna chochote cha kumalizia cha kuambia?
Cha kuongezea na cha kujazia ni kwamba tuko pamoja nao, tutakuwa pamoja nao, tunawapenda na tunahitaji sana.
Ni mwaka mmoja, malengo ya mbele, mwaka wa pili.
Tumuombe zima kwanza.
Asante sana. Hey bro, thank you for your time. Anything to share with your fans this time?
I think my last word would be no man is an island, all right? Yeah, I would request everybody that has got talent, be it in the aspect of soccer, in the aspect of singing, in the aspect, try to lend a helping hand. These people don't need to be to pay you. These people, you're already there. So let's bring them up so that we can develop our nation. Yeah.
The red carpet.